Bana, mambo vipi Dar es Salaam Tanzania? Karibu sana kwenye Live Talent. Mimi naitwa Modizo. Tuko kwa mtaalamu Msisi artist designer kutoka hapa Bunju Dar es Salaam, mchoraji wa picha mbalimbali za binadamu na wanyama. Tunataka kupiga naye story nyingi sana kwenye Live Talent. Mzee wangu, mambo vipi kwanza?
Safi, mambo vipi?
Bana, fresh, harakati ni aje?
Eh bwana, safi sana ndugu yangu.
Naona ndugu yangu huko kwenye harakati za kuandaa picha hii.
Niko kwenye ubora wangu, najaribu kutengeneza mazingira fulani hivi.
Okay.
Karibu.
Bana, hii kazi kwanza rasmi ulianza lini?
Mpaka sasa na mwaka wa 18 sasa tokea nianze hii kazi.
Ina maana umeshabobea, umekuwa mzoefu.
Ya.
Kuna faida yoyote ambayo inapatikana zaidi mpaka ukaamua usichange biashara nyingine ubaki hapa hapa kwenye kuchora zaidi ya miaka 18?
Ziko faida nyingi sana ndugu mtangazaji. Ziko faida nyingi mpaka sasa nimebase kwenye hii artwork. Kufikia hapa nilipo kikweli namshukuru Mungu kwa sababu faida nikianza kuzizungumzia ziko nyingi sana. Sana sana. Faida ya kwanza ambapo nilikuja kufanya, nimejaribu kuwa invest vijana wenzangu kuja kujifunza baadhi ya kitu ambacho ninachokifanya.
Sawa.
Faida ya pili, nimeweza kuwawezesha pia nao wanakuwa na maofisi zao sasa hivi. Faida tatu, kama unavyoona maendeleo yangu ambayo tayari nimeyafanya.
Ofisi kali sana, hongera sana kaka.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Sawa. Sasa huwa inakuwaje mtu anapokuja hapa anataka kuchorwa, alafu aje kuletea picha yuko yeye kama yeye? Hii inawezekana, yani umwangalie yeye alafu umchore
Hiyo inawezekana kwa kiasi kikubwa sana.
na anatoka kama alivyo.
Yaani kikubwa kutoka natoka kama jinsi alivyo. Kikubwa yeye tu ni muda wake wa kutosha. Na ndio maana kwa kupitia muda tunawashauri sana wateja walete picha zao tu wetu, wao waendelee na shughuli zao, kazi zao tuzifanye kwa wakati. Lakini mteja anapokuja anahitaji kwamba kuwa anahitaji kazi yake, hachorwe jinsi alivyo, anakuja yeye mwenyewe, na maana lazima tenge muda wa kutosha. Usumbufu au changamoto tunazopata kwenye kazi hizi ni kwamba anapokuja yeye mwenyewe sasa unataka kumwandaa jinsi alivyo. Unaweza kumkalisha pozi fulani kaa hivi, unamchora baadaye kabadilisha ile pozi. Hizo ni changamoto pia tunazokutana nazo.
Na inawezekana.
Inawezekana kiasi kikubwa sana.
Basi sawa, ofisi yako inapatikana wapi? Tuko hapa Bunju lakini hatujui ni maeneo gani, na raia ambao wanataka hizi huduma wanakupataje? Huko kwenye mitandao ya kijamii pia wanasachije? Hivi ni vitu vya kuweka sawa.
Ofisi yangu ipo Bunju Usalama, barabara ya Bagamoyo, Dar es Salaam. Na kwa mawasiliano yangu natumia namba za simu 0710 076 009, na pia na namba yangu nyingine ya pili ni Airtel ambayo inaanzia na 0687 56 77 61. Kwenye mitandao ya kijamii inapatikana kwa namba yangu hiyo ya Tigo ambayo ni 0710 076 009.
Ikitokea kuna mtu sasa ana kazi yake ya kuchora familia yake pale nyumbani, anahitaji utoke hapa uende kwake kufanya kazi ya kuchora familia yake, hii huduma inakaaje?
Hiyo huduma ni simple kwa sababu kikubwa hapo ni mawasiliano tu na kufuata taratibu za ofisi. Tukishawasiliana nitampa taratibu zangu, baada ya kwamba mimi nakuja naenda namfanyia kazi yake.
Kwa hiyo una mipango baadaye sasa kufungua hata kachuo fulani hivi kwa sababu ya kufundisha watu uchoraji?
Hiyo ndo target yangu kubwa sana. Na 40% nimeweza kuifikisha 40% kikweli. Lakini lengo langu kubwa sana, hilo ni lengo langu ndugu mtangazaji. Natamani sana kuwaleta vijana wenzangu wawe karibu, niweze kuwafundisha kile ambacho nilichokuwa nacho. Kwa sababu naamini kila mmoja anacho alichokuwa nacho.
Sure.
Kila mmoja anacho alichokuwa nacho. Maana sanaa nilikuwa nayo mimi tofauti na sanaa aliyokuwa nayo mwanafunzi au tofauti na sanaa aliyokuwa nayo mchoraji mwenzangu mwingine. Kwa hiyo naamini katika hilo.
Na hii pia sasa inakupelekea kuwa designer. Mtu akileta hapa chombo chake cha usafiri, anahitaji kichorochoro anavyohitaji yeye, aidha pikipiki, labda ameleta bajaji au ameleta gari ya kwake, anahitaji design anavyotakataka yeye na nini, rangi, vitu kama hivyo. Kwa upande wako hii huduma ipo?
Hiyo huduma ipo, na kikubwa tuna base sana kwenye mawasiliano. Kwa hiyo anapokuja na kazi yake basi nakaa naye nazungumza naye, tukishafikiana basi tunafanya kazi ndugu mtangazaji.
Isha kutokea mtu anataka kuchorwa picha fulani alafu ukatoa ushauri kwamba sawa, unataka nikuchore hivi, lakini mimi naomba ungekaa hivi ungetoka vizuri zaidi.
Hiyo ni zaidi kwa sababu wapo watu ambao nimewafanyia kazi, anakuja na idea yake, lakini mimi binafsi nambadilisha idea yake aliyokuja nayo. Kwa hiyo mwisho wa siku idea ambayo nimemwezesha mimi inakuwa nzuri zaidi ile ambayo aliyokuja nayo yeye mwenyewe.
Sasa changamoto zikoje kwenye kazi ambayo sasa hivi unafanya? Haswa eneo gani unapata changamoto zaidi?
Changamoto ziko nyingi ndugu mtangazaji. Unakuta uwezekano mteja anakuja anakupa kazi, anakupa advance, pengine anaweza asikupe advance kabisa, na kisha kupa kazi yake ndio imepotea moja kwa moja hapo. Mwisho wa siku utapiga simu hivyo, yani usumbufu kwa mkubwa sana.
Na unaweza ukamfanyia kazi mteja akaja ofisini kwako, bwana nataka kazi yangu iko hivi na hivi na hivi na hivi, akakupa maelekezo vizuri tu. Nao kaenda nayo yale maelekezo ambayo aliyokupatia. Baada ya kufanya kazi naye kumbe yale maelekezo alikupatia yako sahihi. Kwa hiyo mkaja mkapishana baada ya kazi kuisha.
Sasa wewe kijana ambaye anahitaji kujifunza kazi ya uchoraji kutoka kwako, awe na vigezo gani?
Vigezo ni vichache tu. Kwanza yeye mwenyewe apende kitu anachojifunza, na kingine anachokiangalia uwezo wake wa kawaida, ana idea gani ya uchoraji. Kwa hiyo mimi naangalia idea kwake yeye atakayoanza nayo, kwa hiyo mimi namfundisha kulingana na kile ambacho atakachokuja nacho. Na kuna wengine wanakuja kabisa wanapenda, wanakuwa na mapenzi ya kujifunza, lakini kuchora hawezi.
Sawa.
Kwa yale mapenzi ya kujifunza, mwisho wa siku naye anakuwa mchoraji mzuri tu.
Tumeona umepambana, ofisi imekuwa nzuri zaidi, huduma nyingine zinapatikana hapa. Hizi ni jitihada zote zimepatikana kwenye uchoraji.
Ndio mtangazaji. Yaani jitihada zote ambazo unaziona kwenye ofisi yangu kwa kiasi kikubwa sana ni masuala ya uchoraji. Na nachora vitu vingi sana. Nachora picha za ukutani, nachora picha aina tofauti tofauti za urembo, vile vile nachora picha za maua zile ukutani, muona na printing. Kwa hiyo nina sanaa nyingi sana ambazo nazifanya. Kwa sababu uchongaji tu mimi siufanyi hapa ofisini.
Sawa, sasa wakati tunaelekea mwisho wa mazungumzo yetu, ningeomba ugeuze kiti hivi umwangalie kameramani wangu pale ili Watanzania wajue ambaye huyu bwana ndo mchoraji. Kwa jina sasa labda maarufu hapa, unafahamika kama nani?
Kwa majina nafahamika Msisi Art Designer. Kama unavyoona kwenye bango langu hapo juu.
Msisi? Okay.
Art Designer. Hilo ndio jina la ofisi na jina ambalo najulikana sana Bunju nzima hapa, area nzima hii.
Sawa, la mwisho sasa, ukiwa unatazama kamera kule unatuambiaje sisi wateja ambao ndio tunahitaji huduma ya kuchora, aidha kupata picha mbalimbali, matangazo ya biashara na vitu kama hivyo. Nini unatuambia kwenye msimu huu wa sikukuu? Kuna ofa yoyote inapatikana hapa kwako?
Cha kwanza napenda kuwashukuru ndugu wa Tanzania kwa sababu kwa support yenu kubwa sana ambayo ilionyesha mpaka mimi kufikia mahali hapa, na vile vile bado nahitaji mnisaidie zaidi kufika hatua nyingine kwenda nyingine. Lakini kikubwa ambacho nachokiomba ni kwamba kwa wachoraji ambao wanataka kujifunza, mnakaribishwa sana Msisi Art Designer. Nipo kwa ajili yenu, nipo kwa ajili ya kuwafunza kile ambacho nilichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Karibuni sana ndugu wa Tanzania na vijana wote ambao mpo kwenye makundi makundi tofauti tofauti, mpo katika magenge tofauti tofauti. Tuondokane na magenge magenge, tufanye vitu ambavyo viko vizuri, mje kujifunza Msisi Art Designer.
Kwa mtu ambaye yuko Kibaha, yuko Mbagala kule Kimara, Tabata, Gongo la Mboto, yuko Mwenge, anahitaji kufika hapa alipo hapa, nini anafanya aweze kufika hapa?
Kikubwa ni mawasiliano kama nilivyosema ndugu mtangazaji. Yaani uwe sehemu yoyote ile, eza nje ya dunia hii, nje ya dunia ya nchi hii ya Tanzania au ndani ya nchi hii. Kwa hiyo mawasiliano ni kitu cha msingi sana. Mfano watu wanatokea Bagamoyo, basi wanashuka Bunju salama. Na yule anayetokea Gongo la Mboto, sasa hapo kutakuwa kuna masuala ya mawasiliano mpaka kufika mahali hapa.
Sawa. Uko Instagram unapatikana kwenye mitandao ya kijamii huko au bado hatujafungua akaunti kwa sababu hiyo?
Huko napatikana kwa jina hilo la Msisi Art Designer, napatikana Instagram, napatikana Facebook, napatikana WhatsApp.
Basi sawa, una lolote sasa la kumalizia?
Napenda sana kuwakaribisha sana ndugu wa Tanzania, vijana wenzangu, wale ambao wenye wito, wale ambao wanahitaji kujifunza, nakaribisha sana Msisi Art Designer. Hata kwa wale wateja zangu ambao wengine wanaonifahamu na wale wasionifahamu, jamani nawakaribisha sana sana sana. Na napenda niseme kwamba kuwa sisi tunafanya kitu kilichokuwa bora, si bora kitu. Kwa hiyo mtakapokaribia mtajifunza na mtapokea kitu ambacho kilichokuwa kizuri zaidi. Karibuni sana Msisi Art Designer. Namba zangu za simu ni 0710 0710 076 009, 0710 076 009 au 0687 56 77 61. Karibuni sana ndugu.
Sasa hii issue ya uchoraji mtaani kwako wanaichukuliaje? Hapa ndo kwenye jina la kipindi, wanaichukuliaje? Kuna heshima unapewa au wanaona kama vitu ambavyo vipo vipo tu?
Yaani unajua ndugu mtangazaji, kwenye masuala ya heshima ni kwamba wakati unaanza watu wanakuchukulia tofauti. Wapo ambao wanaweza ka appreciate kitu chako unachokifanya na wapo ambao wataweka uzito kwa ajili ya kile ambacho unachokifanya. Kwa hiyo changamoto ndugu mtangazaji ni nyingi sana. Lakini ukizungumzia swala la uzito ni kwamba hakuna mtu anayependa kukuwezesha au kukufikiria vizuri ukiwa unaanza. Ila anapenda kukufikiria vizuri ukiwa tayari ushafikia hatua fulani. Kwa hiyo baada ya kufikia hatua fulani nimeona kabisa changamoto nimekutana nazo, nimeona kabisa watu wanakuja, watu wengine wageni ambao siwajua wanakuja, lakini baada ya kuona kwamba kwa nimefika hatua fulani.
Bwana basi sawa, hii imekaje leo tumepiga story na ndugu yangu artist, mchoraji huyu wa picha za Binadamu na wanyama na picha mbalimbali za kubandika kwenye majumba ya kwetu. Anapatikana Bunju, Dar es Salaam. Mimi naitwa Modizo, sina kingine cha ziada, labda kama unacho ndugu yangu.
Nawapenda sana ndugu wa Tanzania.
Endelea kuitazama CMB Bright TV. Behind the camera yuko Director P. Mapinduzi ya teknoloji nchini Tanzania yanaendelea kupiga hatua kwa kasi zaidi, na hii imesaidia vyombo vingi vya habari nchini Tanzania kutoa habari zao kwa jamii kwa wakati sahihi, kwa sababu teknoloji inaruhusu wao kuwapa habari wananchi wa Tanzania kwa wakati huo. Sasa sisi kama CMB Bright TV tumejipanga kwenye engo mbalimbali kuhakikisha taarifa zetu za habari muhimu za kijamii zinakufikia kwa wakati sahihi, kwa sababu bwana, teknoloji inaturuhusu kukupa habari kwa muda ulio sahihi zaidi. Taarifa zetu za kijamii, michezo, burudani, interview za wasanii mbalimbali zinafika kwako kupitia simu yako ya mkononi. Nenda pale YouTube search CMB Bright TV, utaona huduma zetu za habari mbalimbali kama nilivyokuambia pale, habari za kijamii, michezo, burudani na interview za wasanii mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Lakini kama una shughuli ya kwako, una kitchen party, birthday party, una harusi, una msiba, unataka uluke live, CMB Bright TV tuko kwa ajili ya kwako. Tupigie simu yetu ya mkononi 0678978301, 0678978301 au 0768329782, 0768329782, au fika ofisini kwetu Bunju Usalama, Dar es Salaam, au tutafute kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunatumia CMB Bright TV. Usiogope, bei zetu ni za kizalendo zaidi. Ala.